Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo hii tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba kama unataka kufanikiwa usiogope kushindwa. Kama unataka kufanikiwa usiogope kushindwa. Usiogope kushindwa. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundisha katika jina la Yesu. Kuna watu ambao wanapenda kufanikiwa lakini hawataki kushindwa. Kumbuka kwamba ukweli ni kwamba hakuna mtu hata mmoja ambaye amefanikiwa ambaye hajawahi kushindwa. Watu wote waliofanikiwa walipitia kushindwa. Ndio maana nasema kama unataka kufanikiwa usiogope kushindwa. Kushindwa kumewafanya watu kuwa wazuri zaidi. Wazuri zaidi. Kushindwa ndiko ambako kumewafanya watu wamekuwa wazuri zaidi. Vitu tunavyovifurahia kwenye maisha, nafurahia hapo maisha, mwanzo wake haukuwa hivyo unavyouona. Mwanzo wake haukuwa hivyo unavyoona. Waliovitengeneza hivyo vitu walianza kwa kushindwa na wakaendelea kuboresha, wakaendelea kuboresha, wakaendelea kuboresha. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunavifurahia. Tunafurahia umeme, tunafurahia magari, tunafurahia ndege, tunafurahia meli, tunafurahia kuna submarine, kuna vitu vingi, vitu vingi ambavyo vimetengenezwa na wanadamu. Lakini hivyo vitu havikuwa hivyo vilivyo. Watu walivyovigundua hivyo vitu, watu waliovitengeneza hivyo vitu ambavyo tunavifurahia sasa, unafurahia sasa, walipitia kushindwa, walishindwa, lakini waliposhindwa walianza kuboresha zaidi, waliendelea kuboresha zaidi, waliendelea kuboresha zaidi, waliendelea kuboresha zaidi. Kwa kama wewe unataka kufanikiwa, usiogope kushindwa, usiogope kushindwa, usiogope kushindwa. Watu wote, hakuna mtu hata mmoja ambaye amefanikiwa ambaye hajawahi kushindwa. Kushindwa ndiko ambako kunatufanya sisi tunakuwa wazuri zaidi. Kila tunaposhindwa tunaangalia ni eneo lipi ambalo tulikuwa tumekosea, tunaboresha zaidi, tunaboresha zaidi, tunaboresha zaidi. Na narudia tena, vitu vingi ambavyo tunavifurahia havikuanza hivyo. Walianza kwa kushindwa. Aliyetengeneza ndege sio kwamba alitengeneza ndege mara ya kwanza tu pap ndege ikawa hivyo ilivyo. No, walianza kwa kushindwa, lakini wakaendelea kujiboresha zaidi, wakaendelea kuboresha zaidi. Waliotengeneza kompyuta pia walianza kwa kushindwa, lakini wameendelea kuboresha zaidi, wameendelea kuboresha zaidi, wameendelea kuboresha zaidi. Kwa kama unataka kufanikiwa, usiogope kushindwa. Usiogope kushindwa. Mtoto anapojifunza kutembea hawezi kuogopa kuanguka. Hawezi kuogopa kuanguka. Na kama akiogopa kuanguka hata kuja kutembea. Narudia tena, mtoto anapojifunza kutembea hawezi kuogopa kuanguka, na kama akiogopa kuanguka hata kuja kutembea. Kama unataka kufanikiwa, usiogope kushindwa. Kushindwa ni sehemu ya mafanikio. Ni sehemu ya mafanikio. Kama uko tayari kujifunza, jifunze kupitia kushindwa kwako. Kama upo tayari kujifunza, uko tayari kujifunza, jifunze kupitia kushindwa kwako. Uwezekano wa wewe kufanikiwa unaongezeka kila unaposhindwa. Uwezekano wa wewe kufanikiwa unaongezeka kila unaposhindwa. Hivyo kama kweli unataka kufanikiwa, usiogope kushindwa. Usiogope kushindwa. Kama kweli unataka kufanikiwa, usiogope kushindwa. Watu wote unaoona wamefanikiwa, wamefanikiwa kiuchumi, wamefanikiwa kwenye maeneo mbalimbali, walipitia kushindwa. Hakuna mtu hata mmoja aliyefanikiwa ambaye hajawahi kushindwa. Hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja chini ya jua. Hakuna hata mmoja chini ya jua. Kama unataka kweli, unataka kufanikiwa, usiogope kushindwa. Usiogope kushindwa. Mithali 24:16. Mithali 24:16. Mithali 24:16 nasema, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Hukwazwa na mabaya. Kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Akainuka tena. Changamoto ni pale ambapo wewe ukianguka unabaki moja kwa moja, unabaki moja kwa moja, huinuki tena. Lakini Mungu anachotaka, ukianguka unainuka tena. Ukianguka unainuka tena. Ukishindwa unainuka tena. Unaangalia ni maeneo lipi ambalo ulikuwa umekosea, unaboresha zaidi, unaboresha zaidi, unaboresha zaidi. Kama unataka kufanikiwa, usiogope kushindwa.
Maandiko amesema mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Sasa sisemi kwamba uanguke mara saba ukarudi na hesabu mpaka mara saba. Nachozungumzia ni kwamba kushindwa ni sehemu ya safari ya maisha ya kuelekea kwenye mafanikio yetu. Hakuna mtu aliyefanikiwa ambaye hajawahi kushindwa, hayupo hata mmoja. Ayubu anasema kwamba Ayubu 22:29, Ayubu 22:29, Ayubu 22:29 anasema hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Pale utakaposhindwa basi unafungua kinywa chako unasema kuna kuinuka tena. Ukishindwa usibaki hapo hapo, ukianguka usibaki hapo hapo tena, usibaki hapo hapo, inuka tena. Angalia ni maeneo gani ambalo ulikuwa hujafanya sawa, basi fanya sawa. Angalia ni eneo gani ambalo unahitaji kuliboresha zaidi, basi liboreshe zaidi. Anasema hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, kuna kuinuka tena, kuna kuinuka tena. Kama unataka, kama kweli kabisa unataka kufanikiwa, usiogope kushindwa. Usiogope kushindwa. Usiogope kushindwa. Tunajifunza kupitia kushindwa kwetu. Tunajifunza kupitia kushindwa kwetu. Mtu yeyote ambaye hajawahi kushindwa ni mtu ambaye hajawahi jaribu kitu chochote. Mtu yoyote ambaye hajawahi kushindwa ni mtu ambaye hajawahi jaribu kufanya kitu chochote. Maadamu kuna vitu ambavyo unajaribu kuvifanya, kuna vitu ambavyo kuna wakati ambapo utashindwa tu. Kwa mtu ambaye hajawahi kushindwa ni mtu ambaye hajawahi jaribu kufanya kitu chochote. Kwa upo sahihi tu kama ukisema kwamba wewe hujawahi kushindwa, upo sahihi. Maana yake hujawahi jaribu kitu chochote. Hujawahi jaribu kitu chochote. Mwaka wa 2024 ukawe ni mwaka bora kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usiogope. Kama na kweli unataka kufanikiwa, usiogope kushindwa. Kama kweli unataka kufanikiwa, usiogope kushindwa. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya mafupi. Kumbuka kwamba hakuna mtu hata mmoja aliyefanikiwa ambaye hajawahi kushindwa. Watu wote waliofanikiwa walishindwa, walipitia kushindwa, lakini wakaboresha zaidi, wakaboresha zaidi. Tunaboreshwa kwenye maisha yetu kupitia kushindwa. Tunafanywa wazuri zaidi kupitia kushindwa. Kila tunaposhindwa kuna jambo ambalo tunajifunza jipya na tunaendelea kuboresha zaidi. Na narudia tena, vitu vyote ambavyo tunafurahia, tunafurahia simu, tunafurahia kompyuta, tunafurahia ndege, tunafurahia vitu vingi vinavyofurahia. Watu walio vitengeneza vitu walipitia kushindwa, lakini waliposhindwa waliangalia ni eneo lipi ambalo linahitaji kuboresha zaidi, waliboresha zaidi, na ndio maana leo tunafurahia. Kama kweli unataka kufanikiwa, usiogope kushindwa, usiogope kushindwa. Hebu kushindwa huko basi jifunze kupitia kushindwa kwako. Hebu jifunze kitu kipya kupitia kushindwa kwako. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya, na Mungu akupe ujasiri wa kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina linalopita majina yote. Mwaka 2024, basi Mungu akakupe ujasiri wa uthubutu wa kufanya mambo makubwa bila hofu ya kushindwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki. Kumbuka kwamba ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Pia unaweza kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.